Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Ni siku mpya kwa Scholastica Doto, mkazi wa mtaa wa Nyamalembo mjini Geita, akijiandaa kwenda kutafuta riziki yake. Ni fundi wa kushona nguo, kazi aliyodumu nayo kwa zaidi ya miaka 22, kazi ambayo imemwezesha kusomesha watoto wake watatu na sasa wanajitegemea. Safari yake haikuwa rahisi, milima na mabonde alivuka. Hakufanikiwa kusoma sana, kwani baada ya kuhitimu elimu ya msingi, wazazi wake walimpeleka kujiunga na chuo cha ufundi cha Bujora alikosoma kwa miaka 3 na baada ya hapo alirudi nyumbani.
Lakini baada ya kurudi sikuendelea moja kwa moja kushona, isipokuwa nilifanya biashara zingine tofauti. Nikawa nachukua mchele Magu pale na upeleka Sirari. Nimefanya hiyo biashara kama miaka 2, baadaye nikawa nimeolewa. Baada ya kuolewa ile biashara nikawa nimesimama, nikarudi sasa kuanza familia.
Mume wake alikuwa ofisa elimu wilaya Magu na baada ya muda alihamishiwa wilaya ya Geita.
Basi tukahamia Geita na maisha ya Geita yakaanza, na mpaka Mwenyezi Mungu alipomchukua akampenda zaidi, akawa amefariki 2004. Baada ya kufariki aliniacha nikiwa na watoto watatu.
Mumewe alipofariki alimuacha na watoto watatu, mmoja akiwa kidato cha kwanza, darasa la tano na darasa la kwanza. Na siku ya maziko ya mumewe alipokea barua ikimtaka kuondoka kwenye nyumba ya halmashauri kwa kuwa yeye sio mtumishi.
Kitu iliniumiza sana katika maisha yangu, nililia kilio kama kilianza moja. Nikakaa nikatafakari. Baada ya muda nikaona kwamba niende nikamuone afisa elimu, nikamueleza. Akaniambia, kwani marehemu alikuwa anakosa gani na serikali? Hebu kaa kwanza ujipange, utakapokaa sawa ndipo utakapofanyaje, utakapoweza kutoka kwenye hiyo nyumba ya serikali.
Ilimlazimu kutumia akiba aliyokuwa nayo kujenga nyumba ya vyumba viwili na sebule kwenye kiwanja alichokuwa amenunua na mumewe.
Ikabidi nikate tu mtaji niende nikajenge nyumba ya vyumba viwili na sebule. Nikaijenga kwa hali ya chini kabisa, nikaijenga kwa hali ngumu, lakini Mungu akanisaidia nikaweza kuipiga lipu ndani na kuweza kuweka single na kuingia na milango.
Kazi hii ina thamani sana kwake, hasa kwa kuweza kuwasomesha watoto wake na kujipatia kipato.
Wanawake kama wanawake huwa tuna vikundi. Tuna vikundi vya mitaani, vikundi ambavyo labda vya kuweka na kukopa, tunaweka tunakopeshana wenyewe kwa wenyewe. Unaweza ukawa na shida labda unahitaji kufanya kitu fulani, unaweza ukaenda ukakopa milioni 1, 2 kwa riba sana, riba zetu ni 5%. Ukishakopa unafanyia kazi yako na kisha unakuja unatafuta hapa kwenye cherehani zetu hizi kidogo kidogo unarejesha kule, unamaliza mikopo.
Bado kuna baadhi ya watu huchukulia kazi hii kwa mtazamo tofauti, kama kuwaona mafundi ni watu wasio na uwezo na wanaishi maisha duni.
Lakini mafundi wenzangu, kuna mafundi wapo yani wanakuwa kama ni watu wa hali ya chini sana, kiasi kwamba kama hii kazi ndio maana wasababisha watu wengi wanaidharau, kwa sababu kwamba inaonekana kama haimuingizii mtu kipato, lakini ukweli ni kwamba kipato kipo, kinapatikana na maisha yanaenda.
Pamoja na kujivunia kazi hii, lakini anakutana na changamoto kadhaa.
Wateja, mtu anaweza akakuletea nguo mkakubaliana kwamba aje aichukue siku fulani, lakini ukajikuta labda wewe umepata shida, aidha umeugua au umepata msiba au umesafiri, yani vyovyote, kwa sababu sisi ni binadamu, lolote inaweza likatokea. Ukamcheleweshea yule mteja nguo yake kwa wakati mliokubaliana, inaleta kelele, mteja unakuta anaenda kukuongelea vibaya, na unajua kwamba taarifa ambayo inaenda kwa haraka zaidi kuliko taarifa nzuri.
Anawatia moyo wanawake kuwa wasimame imara, kujiinua kiuchumi na kuwataka wenye mtazamo hasi kuwa mwanamke hawezi bila mwanaume. Kwa hali ya sasa Mambo ni tofauti.
Watu dhana nyingi wanaofikiria kwamba wanawake hawawezi mpaka wawezeshwe labda na upande mwingine labda wanaume au nini. Hapana, wanawake wapo wengi ambao wanafanya vitu vikubwa vikubwa zaidi kuliko hata mimi nilivyovifanya. Mimi ni sehemu tu ya vitu ambavyo vinafanywa na wanawake, lakini wapo wanawake wa mfano mkubwa sana ambao wanaendelea kufanya. Pamoja na kuwa na mimi pia siwezi kusema, na mimi pia naweza nikajisifia kwamba katika wanawake ambao wamepambana, hata mimi pia nimepambana.
Machi 8 kila mwaka dunia huadhimisha siku ya wanawake duniani, na hapa nchini kauli mbiu ya mwaka huu ni wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii, na hii ni kuonyesha mtazamo wa kuwa wanawake wana uwezo wa kuleta mabadiliko na maendeleo kwenye jamii, wapewe nafasi. Kutoka mkoani Geita, Rehema Mato, Mwananchi Digital.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.